Hey, shalom. Bwana wabariki. Karibu sana. Bwana wabariki, karibu sana ndugu zangu. Nawapenda sana mnajua. Na mimi ninawapenda sana sababu na nyinyi pia mnapenda neno. Na hichi kitendo cha kupenda neno ni waombe kitu kimoja. Please share this video. Yaani hii video ya leo uishare. Ufanye kazi moja tu ambayo ninakuomba. Uishare na wewe. Uishare kwenye magrupu yako yote ya WhatsApp. Yaani hapa ninawaomba mshare video hii. Utaona wanani watashare. Ukishashare video hii sema nimeshare. Utaweka hapo kwenye comment section, una comment nimeshare. Asante. Tuko na somo letu kimo cha mtu mkamilifu, ambayo si kingine ila ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Nafikiri tumeonyesha kuanza mwanzo. Hii sasa ni episode nafikiri ya 5 hivi, eh? 5 6, ambayo tumeongea kuhusu habari za kimo cha mtu mkamilifu kwamba ni nyumba ambayo Roho Mtakatifu anakaa. Yesu alisema, Mungu aliambia Sulemani ya kwamba utanijengea nyumba ya aina gani? Mimi sikai katika nyumba iliyojengwa na mierezi, sikai katika nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Alors, quelle maison me bâtirez-vous? Yesu alimaanisha ya kwamba yeye anakaa katika nyumba iliyojengwa na tabia hizi hapa, ndo ambazo tulikuwa tukisoma na tumeanza mwanzo mpaka sasa tunaendelea, na sasa leo tunaingia katika hatua yake ya nne ya tabia ya nne inayoitwa kiasi. Ukisoma katika Petro wa pili 1:5 hadi 7, nasema Petro wa pili 1:5 hadi 7. Ukisoma katika vesi hiyo inakwambia kwamba ya kwanza ni imani, na tumeshaongea kuhusu imani, tukaongea imani ni nini. Ya pili ni wema, tumeongea kuhusu wema ambayo ni vertu, yaani nguvu, virtue katika lugha ya Kiingereza. Na ya tatu ni maarifa, tumeongea kuhusu maarifa. Na ya nne ni kiasi. Kwa hiyo leo tunaanza ongea tabia ya nne ambayo kila Mkristo anastahili kuwa nayo ili kwamba Roho Mtakatifu apate makao ndani yako. Lazima uwe na hii tabia ya inayoitwa kiasi. Katika Kifaransa inaitwa temperance. Temperance. Amen. Katika Kiingereza wameandikaje hapa hii? Wacha kwanza nisome katika Kiingereza. Wanaandika and to your knowledge temperance. Ni hiyo hiyo temperance. Kiasi, temperance. Ni nini? Kiasi ni nini? Unajua tunapoongea kuhusu habari za kiasi hapa, haimaanishi kuwa na kiasi katika kunywa pombe. Kuna watu baadhi ambao wanahubiri wanaita katika lugha ya Kifaransa equilibre. Yaani ku equilibre, sijui nisemeje kwa Kiswahili fasaha. Yaani kuangalia uzito wa mambo, usiende huku usiende huku, unabaki katikati. Sisi hatuhubiri kiasi kwa namna hiyo. Hiki sio kiasi kwamba usinywe pombe nyingi, unaweza ukanywa kidogo tu, ila hapana. Hiki sio kiasi, unaweza ukavaa suruali lakini sio ile ya kubana sana. Kwa hiyo jaribu ku equilibrate, yani uangalie wewe mwanamke unaweza ukavaa suruali lakini sio ya kubana sana, uangalie hapo uwe na kiasi. Hapana, sisi hatuhubiri kiasi namna hiyo. Sema amen. Hapa tunapoongea habari za kiasi, habari za kiasi ni tabia ya mwanadamu ambaye anatamani kuwa na Roho Mtakatifu. Habari ya kiasi hapa ni tabia ya Mungu ndani yako. Na kiasi ni nini? Sisi tunaeleza kiasi ni nini. Kiasi ni namna ya kuweza kujimudu. Kiasi ni namna, la manière de se contenir. Yani kiasi kwetu sisi ni namna ya kuweza kujimudu. Ya nafikiri kujimudu ndio Kiswahili kizuri haswa. Yaani namna ya kuweza kutulia katika wakati wa ghasia, katika hali ngumu, katika hali ambayo unatakiwa sasa na wewe uonyeshe kama wewe ni nani. Katika hali ambayo unaona hapa nina uwezo wa kufanya hiki na kuonyesha yule kama yeye hawezi, lakini hata hivyo unatulia. Hicho ndicho kiasi. Kwa maneno mafupi, kabla sijaingia sana kindani, kiasi ni kujua lipi la kuongea kwa wakati fulani na kwa mtu nani na kwa majira fulani.
Ona kiasi, tabia nzuri sana. Aliye na kiasi haporomoki poromoki. Mtu aliye na kiasi haongei ovyo ovyo. Mkristo aliye na kiasi maneno yake hayatoki ovyo ovyo. Tulikuwa na rais mmoja sisi hapa kwetu Kongo ambaye aliitwa Joseph Kabila Kabange, GKK, JKK ndo alizoea kuitwa. Huyu rais alikuwa na madhaifu yake kama wanadamu wote, lakini alikuwa anaweza jambo fulani, kujimudu. Yaani kunaweza kukatokea jambo, nyote mnatarajia hapa sasa Kabila ataongea, lakini kimya. Hakuna hata neno kutoka kinywani mwake, mpaka watu wakamuita eti yeye ndo mkuu wa university ya wakaa kimya. Sababu kimya hiyo, kimya ya kukaa hivyo kwa Lingala inaitwa kara. Yaani ile kimya ya mtu anakuongea anakutukana, alafu unamtazama kama vile humjali. Mtu anakutusa anakunenea mabaya, alafu unamtazama kama vile humtazami. Kwa Lingala inaitwa kara. Sasa wakasema Kabila ndo mkuu wa university ya kara. Sababu yeye anakaa kimya sana. Yaani M23C inapiga nchi, watu wanauawa, ye kimya. Tunakaribia uchaguzi, tunauliza je, chama tawala cha Joseph Kabila kitaongea nini? Yeye kimya. Watu wanafika kwenye nyumba ya baba yake, wanaharibu mambo kwenye ofisi ya baba yake, ya chama cha baba yake mzee aliyefariki. Chama cha baba yake kilikuwa kinaitwa PPRD. Watu ilikuwa kinaitwa CPP, chama cha baba yake ya Joseph Kabila, yani mzee wa Laurent Desire Kabila. Watu wanafika pale, wanaharibu jengo la baba yake, wanaharibu ofisi ya chama, wanasema hapa sasa rais mstaafu ataongea. Kimya. Tunataka apisha Rais Felix kwa muhula wake wa pili. Hapa sasa rais ataongea. Kimya. Yaani anakaa kimya katika kila jambo. Mpaka watu wakaenda wakamuuliza, sasa mzee, kwa nini unakaa kimya sana? Akajibu akasema ya kwamba ikiwa maneno nitakayoyaongea hayana umuhimu zaidi ya kukaa kimya, bora nikae kimya kuliko kuyaongea. Ndio ilikuwa jibu yake hiyo. Sasa kiasi pia sio kimya kama hiyo. Hiyo nayo sasa imepitiliza. Unaona huko, kiasi ni tabia nzuri sana. Kiasi inaongea usiwe mtu wa kuteta watu. Kiasi. Kiasi ni jinsi ya kutawala hasira zako. Yaani hapa natoa kwanza maelezo kabla sijaingia kwa ndani. Kiasi ni jinsi ya kutawala hasira zako, jinsi ya kutawala ubinadamu wako. Yaani mambo yanakuja, yani huyu jamaa huyu kimya. Sijui mnanipata hapo, sijui mnanielewa. Yaani unaona kitu kabisa unasema hapa sasa, lakini mle ndani kitu kinakwambia kaa kimya, usijibu lolote. My God, my God, my God. Na hili Watanzania naomba mnisikilize sana kwa makini. Kiasi ni jinsi ya kujibu na ungwana mtu anapokutamkia mabaya, mtu anapokutusi, mtu anapokunenea mabaya. Kiasi kitakufundisha jinsi ya kumjibu na ungwana aliyekunenea mabaya. Kiasi kinakufunza jinsi ya kutawala utu wako wa ndani na jinsi ya kutawala kinywa chako. Amen. Nafikiri kwa maelezo hayo machache mmepata picha ya kiasi ni nini. Hebu niongee tena kidogo kabla sijasoma vesi za Biblia. Mkristo ambaye ana kiasi utamjuaje? Niwape test ya kujaribu Mkristo ambaye ana kiasi ni umkanyage miguuni, umkanyage kwenye vidole vya miguu. Samahani kidogo, homa inanisumbua. Umkanyage kwenye vidole vya miguu.
na kiatu chako, yaani umfinye kabisa kwa makusudi, ukamkanyage kwenye kidole hiki kidole cha mwisho hiki, unamkanyaga kwenye kile kidole, alafu unasikia atasemaje. Kama hana kiasi, my friend, my friend. Unajua napongea hili nakumbuka video moja ilikuja kwenye simu yangu nikaanza kuitazama ya kijana mmoja hivi yuko Tanzania, anajiita ripota wa serikali. Akasema huyu jamaa yeye anaenea kabisa kwenda anatesti Wakristo walio na Roho Mtakatifu na ambao hawana Roho Mtakatifu. Ni kijana mmoja hivi amejishevu hapa hivi, alafu amevaa vibaya vibaya, anajifanya ripota wa serikali. Yule jamaa nimefuatilia kamoja ka video kake nikacheka sababu anakuja kwako tu, yani wala hujui ametokea wapi, anaanza maneno yake, huyu msimoni hivi, huyu ni mwizi, huyu huyu. Yani sasa wewe unabaki unajiuliza, sasa huyu jamaa imekuwaje? Sasa wengine wanamchapa mangumi kabisa. Kwa hiyo nilipokuwa natazama ile video ya ule jamaa nikasema huyu jamaa ni mfano tosha. Angekuwa anaenda makanisani, huyu jamaa asingekuwa anaenda mitaani, sababu mimi nimempenda huyu, atatusaidia kujua Wakristo waliookoka na ambao hawajaokoka. Ule jamaa angekuwa anaenda makanisani, anafika tu anasema huyu hapa malaya huyu, anakuja kanisani anaingia, kumbe malaya huyu. Sijui huyu jamaa anayeongea kama amewahi kumuona pia eh? Anajiita ripota wa serikali, eti mimi ni ripota wa serikali, wewe alafu anaanza kukutusi bila sababu. Nikasema kwa huyu kama huna kiasi utampiga makofi, utampiga makofi vizuri sana. Niliona alisumbua jamaa mmoja, wewe unajifanya huko msanii mkuu, kumbe unakula miogo, unakuja kununua miogo hapa tu na we bure kabisa, we kenge, we kenge tu, wala siogopi lolote, niko live bila chenga. Ule jamaa alikasirika, we akaita mtu kwenye simu, ule alipokuja alimchapa ngumi. Nikasema huyu jamaa huyu angekuwa anaenda makanisani atusaidie kujua Wakristo waliookoka na ambao hawajaokoka. Sasa kiasi kwa watu kama wale kinakuzuia, kinakwambia usimtukane. Kiasi kinakuzuia, kinakwambia usijibu lolote. Mtu anaweza akaje akakupiga kofi, lakini ikiwa umeokoka na una kiasi ndani yako, sauti itakwambia usimrudishie kofi. Amen. Yesu alitufunza kiasi. Yesu alitufunza kiasi alipokuwa msalabani, alipopitia yale mateso. Baada ya Yesu kuteswa kadiri unavyojua, lakini bado alisema, Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Ona kiasi. Je, angekuwa wewe ungesemaje? Angekuwa wewe ungesemaje? Nafikiri ungesimama na kuanza kutukana kila mtu eh? Ungesimama na kusema wewe leo nakuonyesha mimi ni nani. Yaani wewe leo sasa navua uchungaji, leo nakuonyesha kama mimi ni nani. Sasa huwezi ukanionea kiasi hicho bana, mimi pia mwanaume bana, ngumi ninazo hizi bana, tutapambana bana. Bado hujawa na kiasi. Wakristo wenzangu, hii ni moja ya tabia kubwa sana ambazo tunaombwa kuwa nazo sisi kama Wakristo, kujua kipi cha kuongea na wakati gani wa kukiongea. Katika lugha ya Kifaransa kuna msemo unaosema hivi: un fou parle de tout ce qu'il pense, mais un homme sage pense à tout ce qu'il parle. Maanake hivi, mtu mwenye kichaa anaongea yote ayawazayo akilini mwake, lakini mtu mwenye hekima anawaza kabla ya kuongea lolote lipitalo katika kichwa chake au katika akili zake. Na hii tabia ya kiasi haswa inalenga wanawake. Wanawake wengi wa Kristo Hawana kiasi, hawajui jinsi ya kujizuia. Sababu kiasi tutakiona wakati wa shida, kiasi tutakuona wakati wanapokutusi, kiasi tutakuona wakati wanapokunenea mabaya, kiasi tutakuona wakati ambapo watu wanakutendea ila, kiasi tutakuona wakati ambapo kabisa huna kosa lolote, unashinda hiyo reason, lakini watu wanakuja na kukutusi. Hapo ndo tutaona kiasi. Lazima tujue jinsi gani ya kutawala ndimi zetu. Mkristo asiyejua kutawala ulimi wake ana matatizo makubwa sana. Tusome kidogo katika kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 27. Yeah, Ayubu, tufungue sote pamoja hapo. Ayubu 27 na mstari wake wa 4, Biblia inasema hivi. Naomba usikilize ile neno la busara sana. Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. Amen. Hasha, nisiwahesabie ninyi kuwa na haki, hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu. Amen. Midomo yako, Mkristo mwenzangu, unapaswa uwe na kiasi. Mama unayenisikiliza, wakati mume wako anapokukosea, wakati mume wako anapokutusi, wakati wanapokunenea mabaya, tumia kiasi. Jua wakati gani wa kujibu kipi, sababu kuna mengine, sababu ukosefu wa kiasi unaweza ukaharibu hata ndoa yako. Jizuie, usiongozwe na hasira. Temperance, yani kujua kujimudu. Hacha uonekane kama mjinga, lakini jimudu, Mungu atakupigania. Jaribu kuzuia midomo yako, jaribu kuzuia kinywa chako. Hata kama una uwezo mzuri sana wa kujieleza na kumaliza kesi, hata kama una uwezo mzuri sana wa kujua kujitetea na kuonyesha kabisa kwamba wewe ndio uliye na sheria, lakini hata ujitetee, wanadamu hawawezi wakakukubali. Katika lugha yangu ya Kibembe tuna msemo unaosema ya kwamba itenda maangati ibenga. Maana yake kuongea kwingi sio kushinda sheria. Unaweza ukaongee sana na usishinde sheria. Jua jinsi gani ya kujimudu. Katika dunia hii huwezi ukakonvesi wanadamu wote, haiwezekani. Katika dunia hii huwezi ukapendwa na watu wote, haiwezekani. Lazima kuna wale ambao hawatakupenda, na usitafute kila mtu akuelewe, haiwezekani. Mimi mwenyewe nakumbuka kuna wakati fulani mtu mmoja alinitukana kabisa, simjui hata, sijamkosea lolote, nilikuwa ninapita zangu tu na akanitukana, na hiyo ni mara nyingi, sikumjibu lolote. Wakati mwingine kukaa kimya kuna nguvu sana kuliko hata maneno ambayo unaweza ukaongea. Mambo mengine yajibu kwa kimya. Kwa Kifaransa kuna methali inasema on répond un imbécile par un silence, eti mjinga wanamjibu kwa kimya. Ukweli ni kwamba watu wanaokuteta, watu wanaokuongelea mabaya ni wale ambao wewe unawazidi, sababu mtu anayekuzidi hawezi akakaa na kuteta wewe. Yaani wanaokuteta maanake wewe unawazidi. Sasa uwezo ukajibizana na watu wanaokuzidi. Mtu fulani alikuwa na tabia ya kusema ya kwamba unapopita barabarani na msazi anachukua jiwe anakupiga jiwe, wewe pia ukimrudishia msazi jiwe lingine, watu watakuwa kwenye utata wa kujua msazi ni yupi na asiyekuwa msazi ni yupi. Sababu na wewe pia umerudisha jiwe kwa msazi. Kwa hiyo kuna majiwe mengine unapigwa unakaa kimya. You don't have to respond to everything. Hapana kujibu kila attack. Hapana kuongea dhidi ya kila jambo. Mambo mengine sikia, kaa kimya. Huo ndio Ukristo. Jua jinsi gani ya kujimudu katika hali ngumu, katika hali nzito, unajua jinsi gani ya kujimudu. Sema amen. Haleluya. Hey, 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 hey. Unajua katika kitabu cha Zaburi kuna neno nzuri hapa. Zaburi 34 na mstari wake wa 13. Sikiliza kidogo hapo, sikiliza kidogo hapo. Zaburi 34 na mstari wake wa 13 inasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliyemwagiza Kuiangalia dunia? Zaburi, kumradhi, hapo niko kwenye Ayubu, wacha nirudi kwenye Zaburi 34 na mstari wake wa 13. Ndo hapa Biblia inasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Zuia ulimi wako na mabaya. Haleluya. Kiasi, sio kiasi cha kunywa pombe, hapana, lakini ni kiasi jinsi gani ya kumudu hasira zako, ni kiasi jinsi gani ya kujimudu wewe mwenyewe, jinsi gani ya kujibu watu wanapokuongelea mabaya, ni kiasi kumudu jinsi gani unapokuja kuambiliwa habari ya kwamba mchungaji hakupendi, unajibuje? Wanapokuja kukuambia habari ya kwamba wewe ni mchawi na wewe si mchawi, unafanyeje? Jibu lako ni lipi? My God. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Wanapokuja kukuambia habari ya kwamba wewe ni Freemason na wewe ukweli si Freemason, unajibuje? Wanapokutolea unabii wa uongo katika kanisa letu, mtu anainuka anasema unabii, unabii, asema Bwana wa majeshi, huyu mtu hapa ni malaya, wakati wewe si malaya, unajibuje? Unasimama na kusema unaona manabii huyu anadanganya, mimi si malaya. Unajibuje? Kiasi, jinsi gani ya kujimudu. Haleluya. Hii ni tabia kubwa mno ambayo watu wengi hawana katika siku za leo. Wakristo wengi hawana katika siku za leo hii tabia hii ya kiasi, ya jinsi gani ya kujua kujicontenir. Amen, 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 amen. Kunena nena ovyo. Mithali 12. Narudi tena katika Mithali hapa. Mithali 12 imeongea neno moja nzuri sana kuhusu ili swala la kunena nena ovyo. Mithali 12 na mstari wake wa 18. Sikiliza hapa. Inasema hivi: kuna anenaye bila kufikiri, kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Amen. Kunena bila kufikiri, bali ulimi wa mwenye hekima. Haleluya. Ulimi wa mwenye haki ni afya. Maneno yako lazima yawe maneno yenye kukolea munyu, maneno ambayo yana ladha, maneno ambayo yanafanya watu wengine watamani kuishi kama wewe. Kumbuka, sisi ndo Yesu wa leo. Ukitaka kutafuta Yesu, nenda kwa Mkristo ambaye ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu. Huyo ndo Yesu wa leo. Ukitaka kutafuta Yesu, nenda kwa mtu ambaye amejawa Roho Mtakatifu, muamini wa neno. Huyu ndiye Mkristo wa leo. Na watu wanatarajia kuona Yesu kupitia sisi. Maisha yetu yamulike Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu sisi yakokote wengine waokoke waje kwa Yesu. Tuongee Ukristo na tuishi Ukristo. Ndugu zangu, Ukristo ni maisha yako yanayofanana na neno. Ndugu zangu, Ukristo sio kuongea kwingi. Ukristo sio kuhubiri kwingi. Ukristo ni maisha, maisha yako, maneno yako unayoyatamka. Sema amen. Usiongee ovyo ovyo, sababu kuna anenaye bila kufikiri. Fikiri, haya labda nikiyaongea yataleta ghasia, haya labda nikiyaongea yataleta fujo, yataleta vurugu, yataleta mtaharuki, yataleta kelele. Fikiri kwanza kabla ya kuongea. Tabia ya kiasi. Sababu gani? Sababu gani ufikiri? Sababu ya Methali 18:21. Methali 18:21 inaongea hivi, sikiliza hapo. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako. Mauti na uzima yako katika uwezo wa ulimi wako, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo katika kinywa chako kuna lala mauti, kuna lala uzima. Kwa hiyo kama ulimi wako hauna kiasi, utaleta ghasia katika taifa.
Haleluya. Oh, oh, oh. Na kila mtu aliye na kiasi ana faida kubwa. Methali 21, Methali 21 na mstari wake wa 23. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Jifunze kuzuia ulimi wako katika mazingira mazito, katika mambo ambayo una uwezo wa kujieleza na kujitetea na kuonyesha kwamba wewe uhusiki katika hilo jambo. Jifunze kulinda ulimi wako. Jua kipi cha kuongea na kipi ambacho si cha kuongea. Matatizo yametokea wachungaji wengi. Wachungaji wengi wamepata matatizo sababu ya kutokujua kuongea, sababu ya kukosa kiasi. Kukosa kiasi. Wachungaji wengi wamefungwa na maserikali sababu ya kukosa kiasi. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini hana kiasi. Anaongea hovyo, anaongea hovyo, anaongea kila kitu hovyo. Kuna vitu vya kuongea hadharani na vitu ambavyo huwezi ukaongea hadharani. Kwa nini mimi siruki sana live kanisani? Kwa sababu wakati mwingi tunapokuwa kanisani tunaongea haswa mambo ya ndani ya pale kanisani. Sasa niruke live wakati naongea mabaya yetu, niruke live wakati ninaonya kanisa pale, acheni uzinzi fulani fulani, fanya hivi, niruke live naongea hayo? Hapana, bora nije nyumbani nikafanye madhabahu madogo hapa nyumbani nikawaelezee haya. Unajua kuna mambo mengine sio ya kuweka in public. Kuna mambo mengine hupashi ukaongee. Sema amen. Wachungaji, usipokuwa na kiasi utabanwa haraka kwenye mtego wa shetani. Mambo mengine achia Mungu mwenyewe alete jibu lake. Kuna mambo mengine ukiyaingilia wewe na hasira zako utaharibu kila kitu. Haleluya. Nakumbuka mchungaji mmoja alikuwa akitoa historia yake, kiasi chake kilimsaidia. Alikuwa anakaa nyumbani, alikuwa kwenye semina. Baadaye akaja mwanamke mmoja akaambia mchungaji, kabla hatujamaliza hii semina, mimi nina jambo la kutengeneza na nataka nitengeneze na mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo linaniuzi sana. Mchungaji akamwambia, aya mama, kaa chini nieleze kuna tatizo gani? Akasema, nataka unitie mume wangu nitengeneze naye kwa sababu kuna mtoto mmoja ambaye si mtoto wake, na huyo mtoto yeye anampenda sana pale nyumbani, lakini ukweli wa mambo ule si mtoto wake. Kwa hiyo nataka uite mume wangu nitengeneze naye, lakini naogopa sababu mume wangu ana hasira nyingi, ataniua. Mchungaji akamwambia, aya, nimesikia, nenda. Mchungaji akaweka akakaa kimya na hilo jambo, hakuita mume wake haraka kiasi, hakumwambia yule mama wewe mzinzi nini, hapana, kiasi. Sema amen. Baadaye wanaelekea mwisho wa semina, yule baba naye akaja akasema, mchungaji, kabla semina hii haijaja, kuna jambo nataka nitengeneze na mke wangu. Akamuuliza, jambo lipi baba? Nataka nitengeneze na mke wangu sababu nilipokuwa kazini kule Lubumbashi nimeacha watoto watatu, na wale watoto kule wanaanza kuwauzi kwamba watoke. Kwa hiyo nataka yule mke wangu ambaye nilizini naye kazini nilipokuwa Lubumbashi nimtumie hela kidogo na wale watoto waje wakae hapa nyumbani. Sasa ile jambo naogopa kuambia mke wangu. Unaona, mambo mengine Mungu mwenyewe anayatatua. Akamwambia, okay, basi tulia, nitaita mke wako, nitaita na wewe, alafu utaongea mbele ya mke. Sawa sawa. Baadaye mchungaji akaita mke wake, akaita na yule mume wake, wakaomba wakaomba, akamwambia jamani, tuko wa Kristo, tumeokoka, tunampenda Yesu, lengo kubwa ni kwenda mbinguni. Kila mtu atengeneze la kwake. Sababu wewe ndio mwanaume, tutaanza na mwanaume. Mwanaume tengeneza. Mwanaume akatengeneza, mke wangu naomba unisamehe. Mwanamke akasema, kweli mume wangu, kumbe wewe mzinzi, nimekaa na wewe hapa, najua wewe ni mtumishi wa Mungu, sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Kumbe unaenda ulipoenda Lubumbashi kazini umezaa kabisa na watoto mpaka watatu. Mume wangu. Mwanamke akajitupa pale akalia, akamaliza. Baadaye mchungaji akamwambia, mama, sasa na wewe tengeneza. Kwa hiyo mama na yeye alipotengeneza jambo likawa shwari, wala mume hakupaniki. Na wakalipa yule mama aliye Lubumbashi hela, watoto watatu wakaja na mpaka leo wako nyumbani.
Na wanakaa bila shida, na wako nyumbani, wako hapa, wako vizuri, na wala watoto hawajui hii story. Hii story imebaki tu katika mikono ya wachungaji. Amen. Unaona kiasi? Kiasi ni tabia muhimu sana. Wakristo, tujifunze kuwa na kiasi, tujifunze kuzuia ulimi wetu. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo, tukisoma katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura yake ya 3, Yakobo sura yake ya 3 hapa, Yakobo sura yake ya 3 na mstari wake wa 5, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uitiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Ulimi unawasha moto. Ulimi unaharibu kanisa. Ulimi una mambo mazito. Ulimi unaharibu kila kitu. Nimesema mwanzoni ya kwamba kiasi kinaombwa haswa kwa wanawake, sababu wengi walio na tatizo la kiasi ni wamama. Yaani wamama hawana kiasi. Mama, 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 jifunze kuwa na kiasi. Amen. Sababu kiasi kitafanya hata ndoa yako idumu. Nataka niambie wakina mama jambo moja, kwamba matatizo mengi ambayo mnayapata katika ndoa zenu kwa leo ni kukosa kiasi. Ndoa inaendeshwa kama baskeli. Alikuwa na zoezi la kusema hivyo Mfaransa mmoja, kwamba ndoa inaendeshwa kama baskeli. Ndoa inaendeshwa kama baskeli. Ndoa inaendeshwa kama baskeli vipi? Baskeli ina vikanyagio viwili. Ili kwamba baskeli isonge mbele, inabidi kimoja kikanyagio kiwe chini na kingine kiwe juu. Hivi. Ili kwamba baskeli iende mbele lazima iwe hivi. Alafu vinakuwa vinabadilishana. Hiki kikipanda, hiki kinashuka. Baskeli inaenda mbele. Hiki kikipanda, hiki kinashuka. Baskeli inaenda mbele. Hiki kikipanda, hiki kinashuka. Baskeli inaenda mbele. Kwa hiyo inakuwa ule mchezo wa hivi. Huyu anapanda, huyu anashuka. Huyu anapanda, huyu anashuka. Huyu anapanda, huyu anashuka. Huyu anapanda, huyu anashuka. Baskeli inaenda mbele. Lakini wote wawili wakipanda, baskeli haiende mbele. Wamama, mnaelewa ndoa eh? Mnaona jinsi gani ndoa inavyotembea? Ndoa inaendeshwa kama baskeli. Wote wawili wakipanda, baskeli haiwezi ikaende mbele. Lazima mmoja ashuke. Alafu huyu anapopanda, huyu naye anashuka. Alafu huyu anaposhuka, huyu naye anapanda. Hivyo na hivyo. Na ndo pale baskeli inaenda mbele. Sasa kwenye ndoa nyinyi wote mkipanda, haiendi mbele. Sasa inakuwaje mama ambaye anakosa kiasi? Mnakutaniwa kabisa, mko chini. Wenda mlikuwa hivi, huyu ameshuka hapa, huyu naye yuko hapa. Si ndio hivi? Si baskeli hii? Hii iko chini, iko juu. Sasa mme wako anakuja amelewa zake pombe, yuko chini kabisa. Haleluya. Wewe unakutaniwa nyumbani, unasema huyu mwanaume amelala wapi? Mpaka saa hizi hajaja, yuko kwa wake zake, anafanya nini huko? Unapanda, unapanda, akija hapa hatapata chakula, unapanda mpaka unakuwa juu. Yeye huyu anatoka kwenye baa amelewa pombe hoi, wala hafahamu lolote, yuko zake chini. Anapofika nyumbani unaongea, wewe ulikuwa wapi? Na unapanda kabisa, unaendelea kupanda. Mbona tena wewe ulikuwa kwa wake zako? Yeye yuko chini tu, wala hana habari. Baadaye unafika hatua unampiga kofi. Sasa mlevi anapopanda anaanza, wewe mbona unanipiga? Kwa nini unanipiga kofi? Na huko hapa juu unakataa kushuka. Unanipiga kofi kwa nini? Unajua naweza nikakupiga na mimi naweza nikakuumize. Nyote wawili mnapanda. Sasa hapa ndio pale sasa baskeli haiendi. Ukiona huyu mwingine anapanda, dawa wewe shuka. Sasa wamama wengi hawataki kushuka, na yeye anataka abaki juu. Sasa mnaanza nyote wawili kujibizana mkiwa juu. Hapo ndoa haiendi mbele. Mwisho wake hapo ni makofi, na makofi hayo yatazaa ngumi, na ngumi hizo zitazaa ndoa kuvunjika, na ndoa inaisha. Ndio maana kitabu cha Wagalatia 5:23 kinasema hivi. Sikiliza, sikiliza Wagalatia 5:23. Biblia inaongea jambo moja muhimu sana hapa kwa wakina mama. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Upole kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa hii iambatanishe na Timotheo wa kwanza 2:9 ambao sote tunaifahamu. Timotheo wa kwanza 2:9. Nasoma. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Moyo wa nini? Wa kiasi. Moyo wa kujua lipi la kuongea kwa wakati gani. Moyo wa kujua kutuliza hasira zako. Moyo wa jinsi ya kujua kujibu wanapokuongelesha mabaya. Moyo wa kujua jinsi ya kujibu wanapokutusi. Moyo wa kiasi, kujua kuzuia ulimi wako, kujua kujimudu katika shida. Wamama, mnaombwa kuwa na hiyo tabia. Na si hapo tu, katika Timotheo wa kwanza 2:13 inasema hivi: kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Naenda. Hiyo ndio sababu lazima mtii. Timotheo wa kwanza 2:15 Biblia inasema hivi: walakini, sikiliza hapo, walakini ataokolewa kwa uzazi wake mwanamke huyu. Sawa, huyu anayeongolewa hapa ni mwanamke. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Kiasi, lazima mama uwe na kiasi, lazima uwe na hiyo tabia, sababu usipokuwa na hiyo tabia mwisho wako ni shida na tabu na kuharibu kila kitu. Huyo Timotheo wa kwanza 3:11, naongeza hapa kidogo tu, 3:11. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastaivu, yani nyinyi wake zetu muwe wastaivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Wanawake wawe watu wa kiasi. Tabia ya mama ambaye ana hali ya umama ni kuwa na kiasi. Mwanamke ambaye hana kiasi anaharibu familia. Mwanamke ambaye hana kiasi anachonganisha familia. Mwanamke ambaye hana kiasi anaweza akafanya mtu akorogane na babake mzazi. Mwanamke ambaye hana kiasi ni mwanamke mbaya sana. Lazima mwanamke awe na tabia ya kujua kumudu ulimi wake, kwamba hili siwezi nikaongee na hili naweza nikaongee. Amen. Namalizia hapa katika Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili 4:5. Nitaongeza verse nyingine moja. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Amen. Hawa ni wahubiri pia, wanashauriwa pia kuwa na kiasi. Wazee wanaombwa kuwa na kiasi, wamama wanaombwa kuwa na kiasi, watoto wanaombwa kuwa na kiasi, wahubiri wanaombwa kuwa na kiasi. Kwa hiyo tabia ya kuwa na kiasi ni tabia ya Wakristo. Nimalizie sasa katika Tito nimalizie katika Tito 1:8. Tito 1:8, kuna neno nzuri hapa inasema hivi: bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu. Unaona hii tabia ya kiasi kisi inavyorudilia. Na ukisoma pia katika Tito 2:5, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Mwanamke anaombwa awe mtu wa kiasi. Kwa hiyo Kifupi, ndugu zangu wa Kristo popote mlipo, nimesema sitaki nichukue muda mwingi kwenye subject hii ya kiasi. Kiasi ni tabia ambayo kila mtu anaombwa kuwa nayo, na ni tabia ya nne katika zile tabia za kimo cha mtu mkamilifu. Kwa hiyo na kiasi ni nini nilivyoongea? Ni kujua kujimudu, ni kujua kipi cha kuongea kwa wakati fulani. Kiasi ni tabia ile ambayo inakufanya wanapokunenea mabaya unakaa kimya. Kiasi kinakufundisha upaswe kujibu kwa kila jambo. Kuna mambo mengine huna haja ya kuyajibu. Kimya yako ni jibu tosha kuliko maneno ambayo ungetamka. Kiasi ndo hicho. Kiasi utapigwa kofi lakini unakaa kimya. Ndo kile alichotufunza Yesu Kristo. Baba, uwasamehe, hawajui walitendalo. Na wakati wanamtesa vibaya, lakini kwa sababu kiasi kilikuwa ndani yake, akawaombea msamaha. Kiasi kitakufanya mtu anapokukosea unamwendea kwenye magoti, unamwombea kuliko kumtukana. Hii lugha wanayosema Waswahili ya kwamba dawa ya moto ni moto, hiyo ndo lugha tosha ya ukosefu wa kiasi. Kwetu sisi wa Kristo dawa ya moto si moto. Kwetu sisi wa Kristo dawa ya ubaya si ubaya. Kwetu sisi wa Kristo mtu akikutusi hupaswi kumjibu kwa tusi lingine. Mtu akikutusi unamjibu kwa baraka. Amen. Mtu akikunenea mabaya unamjibu kwa kumnenea mazuri. Kwa nini hilo? Kwa sababu neno la Bwana lisitukanwe. Ndio maana sisi kama Wakristo, watu wanapaswa kuona Yesu kupitia maisha yetu. Lazima tuwe na kiasi. Lazima tujue kuishi na kiasi kama watu ambao wanamfanana Yesu Kristo ambaye ni baba yetu. Wakristo wenzangu, ndugu zangu wapendwa, popote mlipo, naamini kupitia haya machache ambayo nimeongea katika jioni ya leo, Bwana ajaze kiasi ndani ya mioyo yetu. Usiwe haraka kujibu kwa kila jambo. Usiwe haraka kujibu kwa kila jambo. Mambo yatakuja masikioni mwako. Watu wachonganishi watakuja. Watu wanaoteta wengine watakuja. Watajaribu kukuchonganisha na watu wengine, lakini jaribu kuwa na kiasi. Kuna watu watakuja kukwambia, unajua fulani hakupendi, fulani anakuteta, fulani anasema wewe ni mchawi, fulani anasema wewe ni Freemason, fulani anasema wewe si Mkristo, fulani anasema wewe unajipendekeza, fulani anasema wewe ni hivi, wewe vile, wewe unaharibu kanisa, wewe hivi. Jifunze kuwa na kiasi. Kwa Kifaransa inaitwa la temperance. Kaa kimya. Sikiliza hilo, kaa kimya. Kimya pia ni jibu tosha katika mambo mengine. Kwa hiyo unapojifunza kukaa kimya katika baadhi ya mambo, Yesu mwenyewe kuna mambo alikaa kimya. Walipomuuliza, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Kuna mahali alikaa kimya. Na kuna mahali alitoa tu jibu ndogo tu, wewe wasema. Una haja ya kujieleza sana asubuhi mpaka jioni? Hapana. Mambo mengine una haja kabisa ya kujieleza, sababu wanadamu ukitaka kila mtu akuelewe utashindwa. Wanadamu wote hawawezi wakakuelewa, na watu hawatakuelewa kamwe. Na usitafute kueleweka mbele za watu. Wewe ukitafuta kwamba kila mtu akuelewe, hutoweza lolote. Wewe tafuta kueleweka tu mbele za Mungu basi. Mungu wako akuelewe. Full stop. Lakini eti hawa watu kila mtu akuelewe unachokifanya ni nini? My friend, hutaweza lolote. Kiasi ni tabia kubwa sana, na kiasi ni tabia muhimu sana. Jioni ya leo naomba Bwana akujaze kiasi. Mungu akupe kiasi. Uwe Mkristo ambaye una kiasi. Unajua jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka. Mkristo ambaye anajua hapa nitaongea hiki na hapa sitaongea hiki. Amen. Lakini kiasi sio ujanja. Sababu kuna tatizo la ujanja pia. Huu sio ujanja. Hiki ni kiasi. Kujua kipi cha kuongea kwa wakati fulani. Bwana wabariki na amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi, na karibuni tena katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.